Wazazi au wazee kuondoka, tukapeana majukumu kwamba wewe simamia hili, mimi nasimamia hili, mimi nasimamia hili. Kwa madrasa ikawa ni ya mtu mmoja, ambapo kuna wakati na yeye kama binadamu kuna changamoto pengine zikawa zinatokea, kwa kuwa ni ya kwake anashindwa kushirikisha wenzake. Mimi nilikuwa naomba kama kuna mgawanyo umefanyika wa mambo mbalimbali, basi madrasa hiyo ya familia, yaani muichangie wote mawazo, uendeshaji, uwajibishaji, ili kuidumisha, kwa sababu mimi ninaamini baadhi ya mambo yenu yanakwenda ni kutokana na baraka ya madrasa kuwepo pale, na kama mtaamua kwamba sasa imefika mahala tuiue, basi mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi katika mazingira ambayo sio tunatarajia. Na nasema haya kwa sababu mnaniona na mnanijua baadhi yenu kwa vizuri zaidi, lakini nawahakikishieni mimi ni zao la madrasa hii, na huyu hapa ni shekhe alinifundisha na leo tunatambulika huko. Sasa isije ikadharaulika au ikaangaliwa tofauti. Mfano, katika familia hapa tunaweza tukaulizana, hivi madrasa yetu ina watoto wangapi? Wanafamilia nyinyi pengine hata hamfahamu madrasa sasa hivi pale ina watoto wangapi wa kiume, ina watoto wangapi wa kike, katika hao kuna mayatima wangapi wanahitaji msaada, katika hao hivi hatujui, lakini ni ya kwetu madrasa. Sasa je, yule ambaye si ya kwake unadhani ataitupa vipi? Maana sisi ambao wako mbali na familia. Kwa hiyo hebu tuwe nayo karibu, tuikumbatie, tuienzi, kwa sababu moja katika vitu ambavyo kuwaenzi wazazi ni kuyafanya yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya na kuwapenda wale marafiki ambao marafiki wa wazee wenu ambao walikuwepo wanashirikiana nao, basi na ninyi muweze kuwajali wale marafiki, itakuwa ndio mmewajali na mmewaenzi wale wazazi wenu au wazazi wetu waliotutangulia. Nilikuwa sina mawaidha, nilikuwa nikukumbushe na sina mengi. Kwa kufika hapo niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.